Kwa inavyofahamika, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Hii iko hivi hata katika ulimwengu huu tunaoishi ndani yake. Leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo ulimwengu unavyoangamia, tukianzia hapa hapa kwenye mfumo wetu wa jua, sehemu pekee ambayo tunaifahamu kuliko sehemu yoyote ulimwenguni. Kwa miaka takribani bilioni 1 kutokea sasa, mwanga wetu wa jua utaongezeka kwa 10% na ulivyo sasa. Hii itasababisha joto kuongezeka duniani, kitu ambacho kitapelekea bahari zote kukauka na mwishowe viumbe hai wote kufa. Ila kwa sasa hakuna mtu ambaye atakuwepo kushuhudia tukio kubwa lililo mbele yetu miaka bilioni 4 mpaka bilioni 5 ijayo, kipindi ambacho galaxy yetu ya Milky Way itakapoenda kugongana na galaxy nyingine inayoitwa Andromeda. Hizi galaxy kwa sasa hivi zinasogeleana kwa spidi ya maili 250,000 kwa saa na zinategemewa kugongana ndani ya miaka bilioni 4 mpaka bilioni 5 ijayo. Jambo la heri, hakuna hatari yoyote itakayotokea kwenye mfumo wetu wa jua kutokana na mgongano wa galaxy hizo mbili. Jua letu litabaki kwenye eneo lake lile lile na sayari zake zitaendelea kuzunguka kama ilivyokuwa kawaida. Miaka bilioni 5 mpaka bilioni 8 ijayo, jua letu litakuwa limeshaingia kwenye hatua yake ya mwisho ya maisha yake, ambapo litatanuka na kuwa kubwa sana kiasi cha kwamba litameza sayari zote tatu zilizopo karibu nalo, ikiwemo na dunia yetu. Ila jua letu sio kitu pekee ambacho kitatanuka, pia hata ulimwengu nao utatanuka na spidi ya utanukaji inaongezeka. Hii ikiwa na maana ndani ya miaka bilioni 100 ijayo, mwanga uliopo katikati ya galaxy tofauti tofauti nao utaongezeka kwa haraka sana, ambapo mwanga kutokea kwenye galaxy zilizokuwa karibu na sisi hautotufikia tena. Pia hatutakuwa na uwezo wa kuona galaxy zingine tena, ukiachilia mbali na zile ambazo zipo kwenye local group. Local group ni mkusanyiko wa takribani galaxy 50 ikiwemo na galaxy yetu ya Milky Way ambazo zimeunganishwa kwenye eneo moja na nguvu ya mvutano, na inasemekana kati ya miaka bilioni 100 mpaka trilioni 100 ijayo, hizi galaxy zote ikiwemo na galaxy yetu zitaungana na kuwa galaxy moja. Kwa kipindi hicho, hii itakuwa ni moja kati ya galaxy bilioni 1 ulimwenguni ambapo zipo mbali sana kiasi cha kwamba hata kama kuna viumbe hai hawataweza kuonana wala kuwasiliana. Tukielekea miaka trilioni 100 huko mbeleni, tutaingia kwenye era inayoitwa degenerate, ambazo nyota zote ulimwenguni zitakuwa zimeshakufa kabisa na kuacha ulimwengu ukiwa katika giza tupu bila hata chembe ya nyota. Na hatimaye miaka kwantilioni 10 mpaka 100 ijayo, kitu pekee ambacho kitabaki ni mashimo meusi yaliyotokana na masalia ya nyota zilizokufa. Miaka disilioni 1 baadaye, ulimwengu wote utakuwa umeshafunikwa na mashimo meusi. Hii itakaribisha era mpya inayoitwa black hole era, na hiyo itakuwa mwisho kwa sababu mashimo meusi nayo huwa yanakufa kwa kupoteza uzani wake taratibu. Hatua hiyo inaitwa Hawking radiation, na ndani ya miaka mingi sana huko mbeleni, kitaalamu inafahamika kama Googol Years, shimo jeusi la mwisho ulimwenguni litapotea kabisa. Licha ya hayo yote, ulimwengu bado utakuwa unaendelea kutanuka, ila hautakuwa na uwezo wa kuunda nyota zingine kama ilivyokuwa mwanzo, zaidi ya kupotea na kupoteza nishati yake kabla haujazima moja kwa moja milele.